Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli bwana, na leo tunaendelea na mfululizo wa episode zetu, na hapa nipo downtown Morogoro, ya katikati ya mji wa Morogoro, manispaa ya Morogoro. So leo bwana nitakupitisha mitaa hii huku uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. So kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama unavyoweza kuona ukinyosha hivi unaenda Morogoro hospitali, unaenda mpaka uwanja wa Jamhuri na maeneo mengine kama hayo ya huku hapa.
Ya moyo na kisukari, kuboresha afya ya moyo, kutoa ganzi mwilini, kuleta homoni sawa, lakini pia.
So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapa nipo zangu downtown Morogoro, katikati ya mji, upande wangu wa huku. Hii hapa ni stendi ya zamani ya Morogoro kama unavyoweza kuona. Mji kasoro bahari ama mji wa milima ya, unaweza ukauita hivyo. So niandikie, unaijuaje wewe Morogoro ilikuwaje miaka hiyo ya nyuma, maeneo haya ambapo kabla ya kuwepo kwa stendi ya Msamvu ilikuwa hapa stendi ya city center kabisa. Lakini ni mitaa hii huku ya Old Dar es Salaam Road na maeneo mengine kama hayo. So twenzetu tukiwa tunaendelea na episode zetu za kuliangalia mimi naweza nikaliita jiji au za kuangalia mji wa Morogoro kwa watani zangu hapa Waluguru. Yeah, so twenzetu tuweze kuona barabara hii huku ukinyoosha huku unaenda kutokea Msamvu na maeneo mengine ya huko. Huko hapo unaenda Sua, huko hapo unaelekea unapanda juu kwa maeneo ya kwa mkuu wa mkoa na maeneo mengine kama hayo. So hii hapa ni roundabout ya katikati ya mji kabisa hapa Morogoro. Mji ambao una utajiri wa milima na mambo mengine kama hayo. Yeah, so twenzetu tuingilie huku ili tuweze kuona downtown Morogoro nini ambacho kinapatikana. Hiyo kwa stendi ya zamani kama nilivyokuambia. Yeah. Wakati mimi nasoma sikuwa mpenzi sana wa kuja mitaa hii hapa, lakini kama unavyoweza kuona kule juu kabisa ni vilele vya mlima Uluguru, safu ya mlima Uluguru. Boma Road huku kule nishapanda mpaka juu. Hiyo rekodi hiyo ninayo. Yep. Yeah, so twenzetu kama unavyoweza kuona kibao hicho kimeandikwa hapo Boma Road. Yeah. So niandikie. Yapi maoni yenu kuhusiana na mji wa Morogoro? Yeah. Unauonaje mji wa Morogoro ikiwa tupo katika episode hizi huku za kuiangalia Morogoro in details. Yeah. Lakini pia kama ushawahi kuishi maeneo haya niandikie, au kama uliwahi kusoma niambie ulisoma chuo gani ama shule gani hapa. Kama nilivyokuambia kuna shule kongwe nyingi sana hapa Morogoro. So nahitaji kusikia kutoka kwako. Yeah. Huu mtaa nilokuwepo ni Boma Road. Yep. Ni Boma Road hapa Morogoro. Yeah, Morogoro kwa kiasi kikubwa ni kidongo chekundu. Dongo lile lenyewe la kuchafuka lile. Kama la maeneo ya Tegeta. Yeah. Lakini kama umeweza kunotice kitu kimoja kwamba Morogoro ni sehemu ambayo nayo ni miongoni mwa miji ya Waswahili ambayo imejengwa na imepangiliwa kama miji mingine ya Waswahili. Yeah, wewe mwenyewe ukiangalia unaweza ukaona athari fulani kama majengo haya ya kale ambayo yanapatikana katika karibia kila mkoa wa Waswahili. Haya, Tanga nadhani ukiangalia video za Tanga unaweza ukaona majengo kama haya. Ukiangalia Dar ndo yapo mengi, maeneo ya Kariakoo, Mtwara na Lindi yapo, Zanzibar yapo. So ni mji fulani hivi ambao ni mji wa zamani ambao tangu kale ulikuwa usha undergo mambo ya urbanization and civilization. Yeah. So it is what it is. This is Morogoro for you. Yep, na huku nikiwa niko downtown. Siwezi kuimaliza downtown yote lakini nitajitahidi kugusa. Asalamu alaykum. Salama kabisa. Sawa kabisa.
Rekodi wake njiani bwana wewe.
Za siku nyingi, hamna, ndo kazi yangu. Vlogging.
Nimekuja kutembea.
Unafanya nini?
Ndio hivi. Tengeneza content za YouTube.
Unajua kutembea malengo.
Sawa. Nilitembelea MUM pale.
Mimi nipo SUA sasa hivi.
Uko SUA? Sawa.
Ukipata muda labda unitembelee SUA.
Kesho mtakuwa
Kesho Jumamosi hapa.
ana leo, kesho ndio siku yangu ya mwisho. Basi kikubwa tumeonana. So kama nilivyokuambia mimi nilisoma hapa, so hapa nilikuwa nawasiliana na namsalimia mwalimu wangu huyu, ni lecturer ambaye amenifundisha Muslim University of Morogoro, anaitwa Kabelela. Lakini sasa hivi yeye yuko SUA, so ndio hivyo amehamia SUA. Amenialika hapo nikamtembelee, lakini ratiba imebana sana. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, Morogoro ni kama nyumbani pia, ni kama nyumbani ndio Magwegwe. So unaona naweza nikakutana na watu wengine wengi ambao niliwaacha chuoni muda mrefu. Yeah, na huyu hapa shehe mwingine. Yeah. Salamu alaykum.
Salam barakatuh.
Salama kabisa.
Alhamdulillah, kwema.
Vipi? Kwema kabisa.
Endeleaje?
Naona mnarudi majukumu.
Eh bwana.
Basi sawa. Mimi nipo, nimekuja kuwatembelea.
Barakallahu fik.
Sawa. So huyu naye ambaye nimsalimia hapo nilimwacha chuoni. Yeah. Kwa hiyo vlog ya leo utashangaa nasalimia watu wengi kwa sababu watu wengi najuana nao kitambo, tushaishi hapa. Kwa hiyo tuendelee na stori zetu za hapa na pale. Nikikutana na mtu namjua siwezi kuacha kumsalimia. Yeah, kwa sababu ni watu ambao nimekutana nao na niliishi nao vizuri hapa Morogoro. Kama huyu dogo ambaye nimetoka kumsalimia hapa sasa hivi, alikuwa ni mtu wa elimu sana. Yeah, na alifaulu kwa ufaulu mkubwa, na sasa hivi yupo anafundisha katika shule moja wapo. So kama unavyoweza kuona mitaa, Morogoro nayo imejengwa kwa mitaa, kitu ambacho kinaifanya iweze kufikika hii downtown yake iweze kufikika. So tuingie mtaa huu hapa, huu unaitwa mtaa wa Mlapakolo, unaweza ukaona barabara ya Mlapakolo. So tuingie huku Mlapakolo, mambo yasiwe mengi. So wenzetu, unaweza ukaniandikia wewe unaionaje Morogoro. Hii hapa ni Mountain Uluguru Hotel. Unaweza ukaniandikia unaionaje ya katika kipindi hiki hapa cha ambacho nakupitisha hii downtown. Ya ni mji fulani ambao una harakati nyingi. Kwangu mimi kama nilivyosema, ukitoa Dar es Salaam katika miji ambayo nimetembea, basi Morogoro ni mji ambao una harakati nyingi. Kwa niliofika, nitaendelea kuboresha kadri ambavyo nitakuwa natembea katika miji mingine, lakini katika miji ambayo nimetembelea Morogoro ni mji namba 2 kwa harakati nyingi ukiacha Dar es Salaam kwangu mimi, lakini kwa mpaka sasa kwa miji ambayo nimetembelea. Yeah. Sijafika Mbeya bado. Iringa na Morogoro kwangu mimi naenda na Morogoro. Dodoma na Morogoro kwangu mimi naenda na Morogoro. Tanga na Morogoro kwangu mimi naenda na Morogoro bado.
Mteja kwetu ni sehemu ya familia.
Yeah, so ndio hivyo.
Infinix
Kwa hiyo unaweza ukaona hii hapa ni stendi ya kuelekea Mkundi, hospitali ya mkoa Mkundi. Yeah, so hii inaitwa Ng'aka Street. Yeah, nachukua huku mimi. Yeah. Yeah. So unaweza ukaona ni maeneo gani. Hizi hapa ni hostel za SUA mjini. Ya SUA mjini, hostel zao ndo hizi hapa. So it is what it is. So wenzetu, hii hapa ni barabara ya NMB.
Barabara ya NMB hii huku. Yeah, so ni unyama sana. Downtown Morogoro Municipal Council, kuanzia kule mpaka huku, tuendelee ku explore. Yeah, so drop comment zako kama mitaa hii hapa unaijua. Niambie uliishi mwaka gani na mambo yalikuwaje. Yeah, shusha comment hapo chini na sisi tuweze kupata kujua hali ilikuwaje miaka hiyo. Yeah. So ukienda hivi huku ni stendi ya SUA. So kingoja turudi hivi tuende huku round about. Yeah. Yeah, so twenzetu tuone upande huu itatupa nini. Yeah, this is Morogoro for you. Niandikie hapo chini unaionaje Morogoro sasa hivi? Unaionaje Morogoro 2025, mwisho mwisho mwa 2025. Yeah. Huku ikiwa ni downtown, biashara kama zote. Yeah. This is Morogoro for you. Yeah. Kata. Okay. Morogoro for you. Yeah. Hapa kuna 2H Plaza unaweza ukaona. Hii jengo limefanyiwa modification. Yeah, so nyama sana. Hii barabara inayopita moja kwa moja ukinyoosha unaenda kutokea katika maeneo ya stendi kuu ya mabasi ya Msamvu. Video iliyopita ndo nilikuwepo maeneo hayo ya Msamvu, unaweza ukaenda ukaitazama, ni miongoni mwa stendi luxury za mwanzo Tanzania. Yeah. So nenda katazama. Hii hapa ni downtown Morogoro. Yeah, downtown Morogoro for you. So twende tuendelee. Lakini kwa huku hivi pale ni Vunja Bei, kama unaweza kuona Vunja Bei naye yupo Morogoro. Yep. Ngoja tupite huko maeneo ya Vunja Bei, sio tu Sinza na Morogoro pia yupo Vunja Bei. Ya, Fred Vunja Bei naye anapatikana maeneo haya huko ya Morogoro. Kwa hiyo nikuoneshe hapa maeneo haya ya mjini. Ya, hapa ni kwa Vunja Bei, unaweza ukaona. Ya.
Kwa nini lakini?
Ya, hapa ni Fred Vunja Bei Morogoro. Unaweza ukafika hapo ukajipatia mazagazaga katika huo hapa mtaa wa Sultan. Yeah. So this is Morogoro for you. Mengi. This is Morogoro for you. Yeah. Lakini kwa pale hivi ni Azam Ice Cream. Aha. Huko kumjini pale Azam Ice Cream. Yeah, lakini kama hii ni mitaa yako pia unaweza ukatuandikia hapo chini kama nimepita katika mtaa mtaa wako ili tuweze kujua. Yeah, kwa sababu tunapita katika sehemu nyingi na natamani sana kusikia kutoka kwenu ikiwa kama nimepita katika eneo lako. Yeah, this is Morogoro for you. Yeah. Mtaa huu naukumbuka, hapa mbele kuna msikiti ambao sisi tuliacha unajengwa, sasa hivi ushaisha. Ni jambo ambalo linapendeza. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Morogoro inapendeza, mji kasoro bahari, kwa watani zangu hapa Waluguru na watu wa makabila mengine. So mpaka kufikia hapa unaweza ukaniambia hapo chini unaionaje Morogoro? Aha. Je, inastahili kupewa mji wa hadhi ya jiji kabla ya Iringa? Aha. Andika hapo chini. Binafsi mimi naona inastahili. Yeah. So unaweza ukaniandikia hapo chini ili tuweze kushare ideas. Na labda mnaweza mkaniambia vigezo gani vinatumika kuipa miji majiji au kupanda hadhi zile. Yeah, mnaweza mkaniandikia. Najua kigezo cha kwanza ni watu, uwepo wa watu wengi. Morogoro kuna watu wengi pia. Vigezo vingine niandikie hapo chini kama unavijua, lakini mimi naona ni mji fulani hivi ambao ungekuwa kwenye nchi zingine ungekuwa jiji. Kuna majiji mengine kwenye nchi zingine hayafikii. So here is what it is. Hapa ni Darajani na huu ni msikiti ambao nakwambia sisi tuliacha unatengenezwa. Lakini sasa hivi umeisha na watu wanaswali. Yeah. Ni msikiti wa ghorofa 4. Yeah, hapa. So ni jambo zuri sana. Miaka ile sisi tuliacha unatengenezwa, lakini sasa hivi umeshakamilika. Yep. So niandikie hapo chini unaonaje? Niandikie hapo chini unaonaje maeneo haya ya Morogoro. Yeah. Lakini pia niandikie maeneo gani ambayo ungetamani kuyaona katika mkoa huu hapa wa Morogoro. Ni eneo gani lingine ulikuwa unatamani kuliona? Yeah. Mimi nitasoma komenti zako na nitafanyia kazi kwa siku hizi ambazo nipo hapa, nitakupitisha huko. Ili uweze kuona mambo ambayo yanapatikana huko. Yeah. Barabara hii huku ni Kikundi Street. Barabara ya Kikundi. Ukienda huku ni Kikundi Street. Yeah, pale ni Airtel Shop na maeneo mengine. Hapa ni CRDB Bank branch ya Morogoro. Yeah, so it is what it is. Na hii hapa ni roundabout nyingine. Hapa I think panaitwa Masika hapa. Hapa panaitwa Masika. Yeah, ambapo kuna unaweza ukanisahihisha hapo chini kama nakosea, lakini hapa ni Masika hapa. Yeah, ni Masika. Na hii hapa ni CRDB Bank tawi la Morogoro. Ngoja tuende kwa huku. Ngoja tuende kwa huku tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika upande huu. Yeah. So twenzetu. Yeah. So this is Morogoro for you.
Pata laini ya Airtel bure.
Hii barabara inaitwa Lumumba huku afu Konga. So tupite huku Konga. Yeah. This is Morogoro for you. And this is downtown Morogoro. Yeah. Unaweza ukaona jinsi gani biashara ambazo zimekuwa nyingi. Na kuonyesha kabisa nilichokuambia kwamba Morogoro ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Yeah. Na biashara ni nyingi, na kwangu mimi Morogoro naiona mbali sana kama ninavyoendelea kusema. Katika miji ambayo naiona mbali mmoja wapo Morogoro. Yeah, sisemi hivyo kwa sababu nilisoma hapa, lakini pia ni ukweli ambao unaonekana hata wewe mwenyewe unaona kwa macho. Jua linawaka sana Morogoro. So twenzetu. Kitu nilichokipenda zaidi Morogoro nao ni miongoni mwa miji ya kale kama ninavyoendelea kusema, na imepangwa kwa mitaa. Nitakuonesha hadi miji ambayo ya ndani ya Morogoro, mitaa ya ndani ambayo nayo pia ipo kwa mitaa, utaiona. Yeah. So tuendelee. Hii Konga Road tunayoendelea huku Rainbow. Huku Rainbow. Unaona? Nyama sana. Kama nimepita katika mitaa yenu basi niandikie. Niandikie. Ili tuweze kujua. Lakini pia kama umeweza uliwahi kuishi katika maeneo haya pia comment hapo chini. Yeah. Kuna kitu niliwaambia kwamba Morogoro ni miongoni mwa miji ambayo ina lodge, motels na hoteli nyingi. Yeah, kutokana na ni mji ambao
Haya maharage njegere hizo.
unakusanya watu wengi. Yeah, unakusanya watu wengi na ni njia panda ya kwenda sehemu nyingi sana. Ndio maana unaweza ukaona kwa jinsi gani ambavyo mji unavutia na una hotel na motel, inn, bar nyingi, lodge. Yeah, so nyama sana. Usiache kucomment hapo chini unatazama video zetu kutokea wapi. Ikiwa tumeanza series zetu za mikoani. Yep. Lakini kama umeangalia video hii mpaka hapa na ungetamani kutushika mkono ili tuweze kufanikisha kuitembelea mikoa yote ya Tanzania, tukianza na ile mikoa ambayo haipewi kipaumbele, basi nitafute. Mawasiliano yangu yapo hapo katika description ya channel. Unaweza ukanipata Instagram kwa jina la official_Chinduli au WhatsApp kwa namba ya simu 0744842207, yani +255 744 84 2207. Hapo unaweza ukaniambia, ukanishauri, tukapiga story, tufanye nini ili channel izidi kukua na tuweze kufikia mikoa mingi na mitaa mingi zaidi. So it is what it is. Leo niko zangu Morogoro Municipal, mji Kasoro, ya tukiwa tunaendelea ku explore in details the beauty of Tanzania. Yeah, hapa bado hatujaenda kwenye vivutio vile vya utalii vinavyopatikana Morogoro, ambacho kimojawapo ikiwa ni milima ya Uluguru, waterfalls, Mikumi, Udzungwa, na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Morogoro ni mji ambao una historia kubwa katika muziki wa dance, kwani ni katika Morogoro ambako ametoka nguli wa muziki huu anaitwa Mbaraka Mwinshehe, na vibao vyake vingi vinatambulika, si leo, tangu kale. Ya, kwa hiyo unaweza ukaona alifariki kwa ajali ya gari Mombasa, Kenya, huyo Mbaraka Mwinshehe. Yeah, so it is what it is. Tuendelee ku explore in details, unaweza ukaona. Yeah. Nilikwambia hoteli na motels ni nyingi sana Morogoro plus lodge. Kwa sababu ni mji ambao unapokea wageni kila siku. Yeah, so ndio maana unaweza ukaona kuna hoteli na motel nyingi sana. Kwa hiyo tuendelee ku explore katika mji huu hapa wa Morogoro.
Ofa, ofa, ofa. Jipatie mabegi ya aina zote kwa bei nafuu. Karibuni sana wateja, asante. Ofa, ofa, ofa. Jipatie mabegi ya aina zote kwa bei nafuu. Karibuni sana.
So tuanze tukamalizie maeneo ya soko la Kingalu, na ni dalili nyingine ambayo nikitaka kujua kama mji huu umekuwa na una mishemishe ni uwepo wa roundabout. Ya Morogoro ni miongoni mwa miji ambayo ina roundabout nyingi mno. Ya, ni kutokana na kuwa mji ambao umekuwa. Ya, so ni unyama sana. Ngoja tumalizie katika Kingalu hapa, mitaa hii hapa. Halafu tutaenda kukutana katika video ambayo inafuata. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yeah, let's continue to explore in details the beautiful of Morogoro Municipality, mji kasoro bahari. Mji kasoro bahari. Yeah, kwa ndugu zangu hapa Waluguru. Yep. Kingalu hapa. So alikuwa hapa. Yep. Ah, bana jirekodi mwenyewe. So twenzetu. So this is downtown Morogoro. Niandikie hapo chini umeionaje. Tukiwa tunaenda kumalizia malizia. Yeah. Drop comment yako hapo chini. Tuweze kujua maoni yako yapoje kuhusiana na hii downtown Morogoro. Yeah.
Vocha 3000 unawekewa bure na laini ya Halotel, Airtel, Yas pamoja na Vodacom unasajiliwa bure. Vocha 3000 unawekewa bure na laini ya Halotel, Airtel, Yas pamoja na Vodacom unasajiliwa bure. Vocha 3000 unawekewa bure na laini ya Halotel, Airtel, Yas pamoja na Vodacom. Vocha 3000.
Yeah, so unaweza ukaona hapa ni soko kuu la Kingalu. Yeah, ni miongoni mwa masoko makubwa ambayo yamejengwa nchini Tanzania. Basi ni soko hili hapa la Kingalu. Yeah. Tulikuwa tukifika hapa kufanya manunuzi na mambo mengine kama hayo. Soko la Kingalu linapatikana hapo Morogoro. Unaweza ukaona pale juu pameandikwa. So video yetu leo itaishia hapa. Niandikie kwenye comment hapo chini nini kimekufurahisha, Kitu gani kingine ukipenda tuweze kukionyesha katika mji huu hapa wa Morogoro? Mimi nitauita tu jiji, kwa mapenzi yangu mwenyewe. Lakini hapa ndo soko kuu la Kingalu, Chief Kingalu. So naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.